Ninaona jeneza linapita hivi, linakuja karibu na yule mama pale. Namuuliza Mungu, hili jeneza ni la nini? Mungu ananiambia kwamba yeye ameita mauti. Hebu mama, uliyeshika hicho kitambaa hapo, umeshajipangia habari za kifo?
Ndio.
Lini umepanga? Maana Mungu ananiambia kwamba huyu mtu amejiandaa kwa kifo. Lini umepanga? Nimeliona hilo jeneza, namuuliza Mungu ni la nini? Ananiambia yeye mwenyewe ameita kifo, ameita mauti. Mama, umefanya kosa kubwa sana kuwaza habari za kifo. Usifungue machemba ya kuzimu kupandisha maroho. Sema Bwana Yesu,
Kwa Yesu
sintatamani kifo tena.
sitatamani kifo tena.
Mauti na kuzimu
Mauti na kuzimu imeshindwa
imeshindwa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mimi ni mshindi.
Mimi mshindi.
Tangu mawazo yaanze kukujia ni muda gani?
Wiki nzima.
Wiki nzima.
Ndio.
Ukilala usiku hiyo sauti inakujia tu.
Naona watu wamejipanga wanalia. Ndugu zangu wanalia, wanalia. Na hata barabarani nakoswa na magari.
Unapita unakoswa na magari.
Ndio, kama juzi karibu niko hapo Kiwandani.
Kwa hiyo wiki nzima kila ukitembea tu ile roho linakuhubiria hivyo.
Ndio. Yesu. Mama yangu. Mungu nisaidie. Mungu wangu. Mama yangu. Yesu.
Oh.
Yesu.
Wakati mama huyu alikuwa amekaa pale, nilipopiga jicho nje kwenye mlango ule, niliona jeneza linapita hivi, linaruka hivi, alafu likaja juu ya huyu hapa. Ndio maana nimemuita, sijamuita hapa kwa akili zangu, nimeona hicho kitu katika ulimwengu wa kiroho. Haya, najua ninyi mna uhalali kwa sababu amewafungulieni mlango, amewaza, ametafakari, amepanga. Sasa mimi ninawapangua mapepo ya kuzimu, wahubiri wa kipepo mnaomhubiria huyu.
Kwani hujui amezuia vifo vingi? Hujui amezuia vifo vingi wewe? Hujui? Hujui ametuzuilia watu wengi? Hujui?
Shetani. Kwa hiyo kumbe huyu si kwamba anataka kumuua hivi hivi, ni roho fulani ya visasi na malipizi. Haleluya. Yaani mapepo haya yanasema kwa sababu yeye amezuia vifo vya watu wengine, sasa wanadili naye. Yaani ile nafasi ya wale watu ambao walikuwa wanatakiwa wafe, aidha kwenye familia, labda yeye akaomba ili hiyo roho ivunjike, sasa wale wamemgeukia wanamtaka yeye sasa. Ndio maana kila mara huwa mimi nasema, unapoomba jambo lolote lile la kivita, kabla hujaomba lazima ujizatiti. Kwa namna gani? Lazima ujifunike kwa damu ya Yesu. Haleluya. Lazima ufunge roho za visasi na roho za malipizi. Sasa nisikilize, ninyi hamna uhalali naye, huyu si wa kwenu.
Hapana, kwa nini anazuia? Kwa nini anazuia?
Kwa nini anazuia?
Kwa nini anazuia? Unajua ametunyima watu wangapi? Unajua wewe? Unajua? Unaona?
Nishikieni vizuri asije akapata madhara mengine yatokanayo na harakati za vita. Msogeze mahali hapa. Mmepanga kumuua lini?
Tarehe 15.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi huu. Kwa unatakaje?
Mmepanga kumuua kwa njia gani?
Unatakaje? Kwa njia ya ajali unatakaje?
Kwa njia ya ajali.
Unatakaje? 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 Wewe unatakaje? Unatakaje? Alafu huyu ni nani?
Okay.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Unampigania tu, unampiga. Huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani? Unamjua huyu? Unamjua?
Nimetumwa na Yesu kuyafanya haya.
Nimetumwa na Yesu na nina vibali vyote mkononi mwangu wa kuyafanya haya.
Piga makofi yako na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Piga makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Fanya haraka.
Tupe basi mtoto wake.
Ati nini?
Tupe mtoto wake.
Siwezi kuwapa mtoto.
Unategemea nini tunaendaje kwa hasara? Unategemea nini tunaenda kwa hasara?
Tunaenda kwa hasara.
Hao watu waliotuzuia unatulipalipaje labda? Unatulipaje? Kama hutaki tupe basi mtoto wake. Unatakaje?
Mtoto si wapi wala yeye sintaruhusu mchukue.
Lazima.
Mmenunuliwa kwa gharama kubwa.
Nafikiri ni hasara kidogo tunapata. Unatulipaje? Unatulipaje?
Siwalipi chochote kile, na walipeni damu ya Yesu. Malipo ni yule aliyewatuma ndo mtaenda kwenda kujuana naye. Sio mimi.
Ndio, yes.
Mimi nimewekwa ili kuvunja, kubomoa na kuharibu. Malipo ni kule mlikotoka. Ndio. Na laani roho za ajali, kupasuliwa ubongo, kuvunjwa vunjwa, kukatwa katwa, mapepo kuteka damu na vibuyu, vibuyu vya damu, mirija ya damu. Rapa papa papa sayana. Bado dakika moja. Muda unazidi kuisha. Nabonyeza button za mapigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa. Piga makofi yako kwa Simba wa Yuda. Piga makofi yako kwa Yesu.
Bwana Yesu, najua tunaishi katika kipindi kigumu ambacho wanadamu wamekuwa na roho za ajabu. Watu wako radhi watese watu wengine, watu wako radhi waue watu wengine, watu wako radhi wanyanyase watu wengine. Lakini kwa mujibu wa falsafa ya mahali hapa patakatifu, waingiao nyumbani humo hawataaibika milele na hawatakufa vifo.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa. Piga makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Amekombolewa bure, bila hata shilingi moja, amekombolewa. Mama, simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako.
Piga makofi yako kwa Yesu Kristo. Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa. Piga makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru. Sitakufa bali nitaishi simulia wema wako. Amen. Unajisikiaje?
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Umechoka sana. Sana. Ni kweli. Nimekombolewa na Yesu uliyenirehemia.
Ndio baba yangu. Ndio baba yangu. Ndio baba yangu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu, nakushukuru. Mungu wangu nakushukuru.
Enenda zako.
Shangilia kwa Yesu Kristo. Piga makofi yako kwa Simba wa Yuda.